My name is Alka Sharma Hanspal. I'm the widow of Kultar Hanspal. I'm referring to the Nairobi Women's Representative, Esther Passaris. Briefly, Passaris has been occupying a house since 2006 that was owned by my late husband, Kultar. Passaris has caused my husband, my family and myself a lot of frustration and losses, financial losses. She has been through court trying to grab the property by giving false information to the court.
Wajua, ubaya ni wakili wa huyu mama, na huyo ndio wakili pia wa GovernorSonko. Sasa wametafuta huyu mama wakamweka kuweka statement. Na hiyo statement kwanza, hangefaa kufanya hiyo statement kwa sababu hii ni kitu ambayo iko kotini, na kitu ambayo iko kotini haufai kuzungumza. Na mimi vile nataka kuambia Wakenya wenzangu kuwa ni urongo vile anazungumza. Tuko kotini kwa sababu ya hiyo nyumba, ni kweli, kwa sababu nilikuwa na haki, niliingia kwa hiyo nyumba, nilikuwa na haki ya kuinunua hiyo nyumba, na alipokataa kuniuzia, nikaenda kotini. Sasa tungojee kotini imalizike. Wajua huwezi kuwa wewe uko kotini, si yuko kotini na ako na wakili yake. Sasa yeye hawezi kuwa judge kwa kesi yake. Wacha koti yenyewe iamue.
She has even physically, through her workers, abused and hurt me. At one time, I had to report to the police, yet no action was taken against her.
Hapana, kwanza mimi huyo mama ameingia kwa boma yangu mara nyingi sana. Okay, sasa ile mimi niko hapo na niko na injunction order. Ameingia na wakora, hata alienda akauza hiyo nyumba na kiukora, na akakuja na watu wengi na thugs, na hiyo kila saa imekuwa covered. Lakini kwa hii nafasi ambayo amejitokeza sasa hii na hiyo urongo yote amezungumza, kama hapati rent, na anajua kila kota anapata rent, kwa sababu governor aliona sasa anataka kuni discredit. Lakini ninataka kusema, wajua kuna haki, na mimi kama mama ninasimamia haki, na huyu mama nimemsaidia mara nyingi sana, na nimemsaidia mara nyingi sana, lakini Mungu ndiye anajua.
I had to leave Nairobi. I had to leave Nairobi because I felt my life was in danger. I was carjacked once and followed by random cars during even the day. I felt people were following me everywhere I went.
Huyo mama hana ukweli, lakini tumwachie Mungu. Mimi mwenyewe siwezi kuzungumza habari yake. Imechukua muda mrefu kwa koti, kwa sababu saa ile tuko kotini tunajadiliana kuhusu kesi yangu, yeye mwenyewe ameenda nyuma ya kikoti akaenda kuuzia mwingine.
In the year 2014, I sold the house to one Mr. Kanyuga and his wife, who were ready to purchase the property at a fraction of the value of the property, knowing that the occupant would leave after the matter was concluded in court. She grabbed my camera. I was trying to take pictures of some construction which she was doing inside the property, which she had no authority to do. She made her workers snatch the camera from me, hurt me, I fell down.
Unajua hii ndio mpango ya Sonko, GovernorSonko, na hii ni mpango yake kuchafua jina yangu, lakini ukweli itakuja kujulikana. Ya? Ukweli itakuja kujulikana pole pole. Wajua social media kitu inaenda haraka haraka, judiciary haiwezi kwenda haraka hivyo, so tugojee judiciary imalize kesi yake. Huyo mama nilimsaidia akapata bwana yake. Kwanza alipata bwana yake, hata sikumbuki mwaka gani alipata bwana yake. Na kitu ambayo inanisikitisha sana ni kuona kuwa baada ya kupata bwanake, bwanake alikufa kwa mkono yake. Hata ndugu ya huyo bwana alikuja kuniona kabla yeye mwenyewe pia alikufa. Ha? Alikuja kuniona akaniambia, wajua ulikosea brother yangu. Ulimpatia huyu mama huyu brother yangu, na huyu mama tulimchukua brother yangu kutoka kwake kwa sababu alikuwa anatesa huyu bwana yake. Na sasa ulimregesha huyo bwana, ulimsaidia huyu mama apate huyu bwana, na angalia bwana brother yangu amekufa. Na huyo brother yake ya huyo bwana pia maskini aliaga.
Sasa kwa mtazamo wako binafsi ni kwamba anatumiwa na maazimio wako kisiasa?
Wajua, anatumiwa kisiasa, lakini kusema ukweli kuna mimi nilisaidia huyo mama hata kama alinikosea. Alinikosea mara nyingi sana na nikawa kila sana namsaidia, lakini sasa hii namwachia tu kwa Mungu na urongo yake.